Al-Hikma Nursery and Daycare Center.
Do not hide my fault, show me my wrong. I'm like any other. Teach me to dream and I will become. I am an African child. Hello, I am Humaira. I have 4 years old. I love my school and my teachers too. Welcome you at Al-Hikma Nursery School. Don't be late. Al-Hikma, never lose hope.
Nia ikiwa moja, kilicho mbali huja. Hawa si watoto wa sekondari wala si watoto wa msingi. Hawa ni watoto wa kindagate kutoka katika shule ya Al-Hikma. Siku zote unapopendezwa na kijani kibichi na matunda mazuri yaning'iniayo mtini, katu usisahau mizizi isiyoonekana chini ya ardhi. Uhodari wa watoto hawa usitutie upofu kutowaona waliofikisha hapo. Tusisahau wapo waliowatengeneza kufikia viwango hivyo. Ima fa ima, walimu wa watoto hawa wanastahili shumbe.
Watoto wale wadogo wanavyokuja kuanza shule huwa wanalialia kutokana na hawajazoea mazingira ya shule, wameshakaa nyumbani sana, lakini wakifika hapa tunakuwa nao kama marafiki, tunakuwa nao karibu. Kwa hiyo atachukua siku mbili tatu, alafu atazoea mazingira, maisha yanaendelea.
Al-Hikma Nursery School and Daycare Center ni shule ya awali inayomkuza mtoto kwa kumtengeneza nguvu zake za kiakili na kuwafungulia maisha yao ya mbeleni kielimu. Shule hii inafundisha masomo mbalimbali pamoja na elimu kwa vitendo. Hata wawapo darasani pia, watoto hawa hupata muda wa kuyatazama luningani katika yale wayapendayo ambayo hujifunza ndani mwe. Al-Hikma Nursery School and Daycare Center ni pambo muhimu linaloweza kuwafikisha watoto kwenye mafanikio kwa takadiri ya Allah mwenye enzi na ulimwengu wake.
Often the target of pity, my future is not confined to charity. Give me a gift of a lifetime. Give me a dream, a door of opportunity. I will thrive. I am an African child.
Shule hii iliyopo Temeke katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa chini ya Al-Hikma Foundation, nyuma yake kipo kitendawili kilichowashinda wengi kukitegua. Je, ni vipi walimu hawa wamefanikiwa kuwatengeneza watoto hawa katika uhodari wa namna hii? Mwalimu Mwanamvua Omar anategua kitendawili hichi kwa kusema,
Ubongo wa mtoto mdogo upo kama karatasi. Akija hapa anakutana na mazingira yatakayomfanya yeye azungumze Kiingereza. Walimu tupo vizuri kwenye kuzungumza lugha ya Kiingereza. Sheria ya shule pia inatutaka tuzungumze Kiingereza. Kwa hiyo yule mtoto anajikuta automatically anaongea Kiingereza vizuri kuanzia baby class mpaka atakapomaliza darasa la 7.
Al-Hikma Nursery School and Daycare Center inafundisha watoto masomo yote ya kimazingira, lakini pia inafundisha dua na jiradi mbalimbali. Shule hii ina mandhari mazuri yavutiayo kwa watoto. Mkuu wa shule hii ya Nursery and Daycare Center, Madam Mwanamsa Ridhiwani, aliwajihiana sako kwa bako na Kishki TV na kusema ya moyoni.
Kikubwa kilichoko hapa, kwanza kupata ushirikiano ambao tunashirikiana kwa vizuri na uongozi wa juu. Tunawathamini wao kama wao kwa kutujali, kwa kututimizia vitu vyetu kwa haraka na kwa mahitaji tunayoyahitaji. Kingine pia ni ushirikiano baina ya walimu na wafanyakazi kwa ukaribu katika kuiendeleza na kuwalea watoto kimaadili katika shule yetu. Ndugu wazazi, walezi, baba, mama, shangazi, mjomba, mlete mwanao katika skuli yetu ya Al-Hikma Nursery and Daycare Center. Kwa shule ina mazingira mazuri, ina malezi mazuri kwa kujifunza.
Abdullahi Mashi, Kishki TV. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba
0654003355.
na 0712444574.
Al-Hikma Nursery and Daycare Center, never lose hope.
Wote mnakaribishwa.